Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mpenzi wa Mungu, na kusalimu tena, hujambo. Ningehitaji tuongee kuhusu wivu. Tuongee kuhusu wivu. Na sijui kama ushawahi jua kuna wivu mara mbili. Kuna wivu mzuri na kuna wivu mbaya. Mara nyingi tunaposikia habari za wivu huwa tunachukulia ni wivu mbaya. Huyu ameona wivu, ametenda dhambi. Lakini nakushangaza kukwambia ya kuwa hata Mungu tunayemwabudu katika roho na katika kweli ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Wakati mmoja kulipatikana mtu wa Mungu kwa jina Eliya. Eliya alikuwa ni nabii na ni nabii aliyetikisa nchi ya Israeli kwa unabii na kwa kazi aliyoifanya akisaidiwa na Mungu. Ni mtu ambaye alijitolea kabisa kuifanya kazi ya Mungu na alikuwa na ujasiri kabisa wakati wowote anapopewa unabii kwa sababu ya nchi ya Israeli, alikuwa lazima na sharti ule unabii ufike jinsi ambavyo Mungu mwenyewe anahitaji ufike ukiwa. Tusome Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 9. Maandiko yanasemaje? Akafika kunako pango akalala ndani yake, ni Eliya huyo, naye akamwambia, turudie. Akafika kunako pango akalala ndani yake, na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa? Bwana anamuuliza Eliya, unafanya nini hapa Eliya? 10. Akasema, nimeona wivu mwingi, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanatafuta roho yangu waiondoe. Yuko pale mtu wa Mungu, lakini anaulizwa unafanya nini hapa Eliya? Anasema nimeona wivu kwa sababu ya Bwana Mungu wa majeshi. Nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako. Mpendwa, uko na maagano gani na Mungu? Mungu ndiye aliyekuumba na anahitaji. Biblia inasema katika Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, Paulo anasema, nawasihi ndugu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Wacha tusome yale maandiko. Warumi 12. Biblia inasema namna hii: basi ndugu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Agano lako na Mungu leo hii labda haujui, lakini kama kweli umeokoka, mpendwa mpenzi wa Mungu, hata wewe ambaye haujaokoka, hujajiumba, hujajileta hapa duniani, na wewe ni mali ya Mungu. Mungu anakwambia namna hii kupitia kwa kinywa cha mtu wake Paulo. Kwa unyenyekevu Paulo anasema, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Agano lako na Mungu ni kumtolea mwili wako Uwe dhabihu sio iliyokufa, bali ni dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Takatifu. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14. Haleluya. Tafuteni kuwa na amani na watu wote na utakatifu ambao bila huo hakuna atakayemwona Mungu. Mpendo mpenzi wa Mungu, Paulo anasemaje? Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hivyo ibada sio kwenda kanisani Jumapili, ukae kanisani kutoka saa 4 mpaka saa 6 ama kutoka saa 3 mpaka saa 9, lakini ibada yenu yenye maana, kile waweza ukamtolea Mungu, kile waweza ukamfanyia Mungu, akasema hakika mtu fulani amenitolea ibada iliyo njema na iliyo kama manukato yenye harufu njema mbele zangu ni hii. Kutoa mwili wako uwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Mpendo mpenzi wa Mungu, je, mwili wako ni dhabihu? Haleluya. Mtu wa Mungu anasema, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Wamevunja madhabahu. Leo hii madhabahu sio huko kulikokuwa kukiteketezewa dhabihu. Madhabahu ni mwili wako wewe mwenyewe. Dhabihu ni mwili wako wewe mwenyewe. Ibada haitafanyika tena mahali pengine. Kabla haujaenda kanisani, lazima wewe mwenyewe kwanza ufanyike dhabihu, ili kama ni sadaka utatoa, fungu la kumi utatoa, zaka, shukrani, sadaka ya kuinuliwa kwako. Kama mwili wako umekwisha kuutoa ukawa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu, inayokubalika, inayoheshimika, inayopendeza mbele za Mungu, basi sadaka utakayoitoa, fungu la kumi utakalotoa, sadaka ya kuinuliwa kwako utakayotoa, hizo zote zitakuwa direct mbele za Mungu na hakika utabarikiwa. Lakini mpendo mpenzi wa Mungu, Mungu hapendi sadaka za wasio haki. Sadaka ya mwenye dhambi mbele za Mungu ni chukizo. Kwa hivyo mpendo mpenzi wa Mungu, mwenye dhambi ni yupi? Huyu ambaye hajakubali kutoa mwili wake kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Aliona wivu maana Israeli wamekataa maagizo, maagano ya Mungu wameacha na wakaharibu yale madhabahu. Mpendo mpenzi wa Mungu, yale madhabahu pale ndipo palikuwa pakitolewa dhabihu. Kwa hivyo hakuna mahali pa kutoa madhabihu tena, kwa sababu Israeli wamevunja vunja yale madhabahu. Leo hii dhabihu yako inatolewa wapi? Unaitoa namna gani? Mungu anaikubali? Aliona wivu. Je, wewe uko na huo wivu uliokuwa ndani ya Eliya? Kwa sababu masikio yako unapoyasikiza nyimbo za dunia, masikio yako unapoyasikiza mshene, udaku, matani, mzaa, matukano, unapokaa katika vikao visivyompendeza Mungu, hayo unayotumia masikio ya ule mwili unaofaa kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu. Je, huoni wivu? Macho yako, Ayubu anasema, nimefanya maagano na macho yangu, nisimtazame msichana ama mwanamke kwa tamaa. Macho yako wayatumia kutazama nini? Simu ziko za mitandao. Leo hii watu wako na uwezo wa kuingia kwa internet mahali popote. Je, macho yako wayatumia kutazama nini? Unaona wivu kweli? Maana kama uko na wivu kama ule uliokuwa ndani ya Eliya, Kuona ya kuwa haufai kuacha maagano ya Mungu, maana uko na wivu na huyo Mungu. Unatamani sana chochote kilicho ndani yako, kilicho chako na kinachokuzungukia kimpe sifa huyo Mungu, kisivunje yale maagano. Mpendwa mpenzi wa Mungu, miguu yako, Mithali 6:16 hadi 19, ni chukizo hiyo miguu iharakishayo kwenda kutenda dhambi. Unapoharakisha kwenda kudanganya, unapoharakisha kwenda kufanya uovu, unapoharakisha kwenda kufanya uasherati, unapoharakisha kwenda kuingia katika jambo lisilompa Mungu utukufu, unapoharakisha kupeleka udaku wa mtu mwingine, unapoharakisha kwenda kukaa katika kikao cha mshene, huo ni wivu. Hakika kama miguu yako inafaa kuwa dhabihu iliyo hai inayokubalika mbele za Mungu, inayompa Mungu utukufu. Mikono yako inapokea rushwa. Mikono yako inapokea mshahara wa mume wa mtu mwingine. Mikono yako inashika vitu za wizi. Mikono yako unaitumia namna gani? Hakika kama uko na wivu kama ule uliokuwa ndani ya mtu wa Mungu Eliya, mpendwa mpenzi wa Mungu, utakuwa na hofu ya Mungu ndani yako. Utaangalia uone mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu hakai mahali palipo najisika, hakai mahali palipo na uchafu, hakai mahali panaponuka, palipo na muozo. Dhambi inasababisha harufu mbaya, sio manukato mbele za Mungu. Dhambi inasababisha mwili wa mwanadamu kufa, maana Biblia inasema dhambi, tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi, lakini kupitia kifo cha Yesu Kristo na kufufuka kwake tunafufuliwa kutoka kwa dhambi, tunakuwa viumbe walio hai katika Kristo. Mpendwa mpenzi wa Mungu, dhambi inasababisha harufu, mwili unakuwa ni mfu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, Biblia inasema tutoe miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai, si dhabihu iliyokufa kwa sababu ya dhambi. Dhabihu iliyokufa kwa sababu ya dhambi inanuka, haifai mbele za Mungu, haimpendezi Mungu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, turudie hayo maandiko ya Warumi. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Maneno yaliyo na unyenyekevu mkuu kutoka kwa mtu wa Mungu Paulo anasema, basi ndugu zangu, itoeni na wasii kwa huruma zake Mungu, na wasii na wabembeleza na waongelesha kwa njia ya upole. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kama masikio yako hujatoa kuwa dhabihu, kama macho yako hujatoa kuwa dhabihu, kama mawazo yako hujatoa kuwa dhabihu, kama tumbo lako hujatoa kuwa dhabihu, mgongo, mbavu, moyo, miguu, mikono, sehemu yoyote ya mwili wako, mpendwa mpenzi wa Mungu, kama haujatoa iwe dhabihu iliyo hai mbele za Mungu, hata ukienda katika kanisa na kuambia wazi na ninakuambia wazi na ninakuambia wazi, utoe dhabihu, simame na mtumishi, simame na kanisa, ununue vyombo vya kuhubiri, usimame na watoto yatima, bado hujafanya ibada iliyo kamilifu mbele za Mungu. Biblia inasema Ndiyo ibada yenu yenye maana. Gani? Kutoa mwili wako uwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mpendo mpenzi wa Mungu, uko na wivu? Uko na wivu upi? Jihoji na ujiulize. Maana mpendo mpenzi wa Mungu, haina haja uifanye kazi iliyo nyingi, utende yaliyo makuu na yenye sifa mbele ya macho ya wanadamu, lakini mbele za Mungu bado haujafanya ibada. Bado haujafanya ibada. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ni jambo lililo rahisi na ni jambo ambalo liko na ugumu wake pasipo uamuzi. Ni wewe mwenyewe ufanye agano na Mungu ya kuwa mwili huu ni mali yako, mimi sio wangu tena. Unene kama Paulo, siye mimi ninayeishi tena, bali ni Kristo. Umesalimisha chochote ulicho nacho, umesalimisha mwili wako katika Kristo. Umekuwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yako. Umekuwa kiumbe kipya, ya kale yameisha, imekuwa sio wewe tena uishie, bali ni Kristo anaishi ndani yako. Na kama ni Kristo anaishi ndani yako, anahitaji masikio yako ayatumie ifaavyo, anahitaji macho yako ayatumie ifaavyo, anahitaji mdomo wako autumie ifaavyo, anahitaji akili zako na mawazo yako atumie jinsi ifaavyo, anahitaji miguu yako aitumie jinsi ifaavyo. Mungu mwenyewe alipokuwa na wazo ama dhana ya kumuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake yeye mwenyewe, na akaongeza mwili, maana yeye hana mwili, yeye yuko katika roho. Kwa hivyo aliongeza huu mwili, alijua huu mwili uko na kusudi lake. Basi ndipo Biblia inasema hapo hapo katika Warumi 12 mstari wa pili pale mwisho mwisho, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza kwa ukamilifu. Sasa ukishajitoa wewe mwenyewe, Mungu mwenyewe sasa anahitaji ujiachilie kwake ili upate sasa kujua. Alikupa mdomo, alikupa macho, alikupa masikio, alikupa mikono, alikupa miguu, alikupatia mwili. Sasa ule mwili unafaa uutumie kwa kazi gani? Pendo mpenzi wa Mungu, wewe sio wako tena. Na ukikubali wewe sio wako tena, utagundua wewe ni wa Mungu. Na kuna kazi Mungu anahitaji ufanye. Anataka kufanya kazi yake kupitia roho yako na kupitia mwili wako. Anahitaji mtu wako wa ndani na anahitaji mtu wako wa nje. Ona wivu kwa sababu ya Mungu, ili viungo vyote vya mwili wako vimtukuze, vimsifu, vimwadimishe na vimwabudu yeye. Vikae katika agano lake, na hakika hautajutia lile jambo, maana kuna yale Mungu ataenda kukutendea. Mungu akubariki na Mungu akutende mema unapotafakari haya. Amina.